الحمد لله، الحمد لله الذي يمن على من يشاء بالأولاد فجعلهم منحة وقرة عين في الدنيا ويوم القيامة ويوم يقوم الأشهاد، أو يجعلهم فتنة وعدوا على بعض العباد. أحمده وأشكره على نعمه التي تفوق الحصر وتعدد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة يوم القيامة، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المرسل إلى جميع العباد، أقام الله به الحجة وأوضى به المحبة، فصلى الله وسلم على آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله واشكروه على نعمه، ومنها نعمة الأولاد الذين جعلهم من زينة الحياة الدنيا وزخرفها. قال الله تعالى: يهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. ومع ذلك فالأولاد إنما أن يكونوا نعمة وقرة عين لآبائهم في الحياة الدنيا. قوله تعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu, ambaye anastahika katika kila namna ya kushukuriwa, la thanau alayka anta kama athnaita ala nafsika. Hatuwezi tukamsifia Allah Subhanahu wa Ta'ala jinsi alivyojisifu kwa nafsi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye dhati ya rahma zake na mwendo ambao anaendesha dunia ni iradi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu. Swala na salamu zimwendee kipenzi chetu Nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khair khalqillah, mbora wa viumbe, Nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah Jalla Jalalu ambaye amemjalia Rasulu sallallahu alaihi wasallam akasema, lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika huyu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amekuwa kwenu Waislamu ni kielelezo, ni role model kwa wanadamu wote. Swala na salamu ziwaendee masahaba wa Rasulu sallallahu alaihi wasallam ambao walijitolea muhanga usiku na mchana, wakawa wanasukuma gurudumu la la ilaha illa Allah lifike mashariki na magharibi ya dunia mpaka ilipofika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islam, leo hotuba yetu ya leo tutazungumzia umuhimu wa malezi, umuhimu wa walezi katika watoto wetu. Ndugu Waislamu, mtoto anapozaliwa katika jamii ama katika nyumba, pande zote mama na babu wanafurahi na familia kwa jumla, kwa sababu wanajua familia imepata nguvu nyingine na wana hope na wana matarajio makubwa juu ya huyu ambao kwamba amezaliwa. Ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, yahabu liman yashau. Allah Subhanahu wa Ta'ala humchagulia, Allah Subhanahu wa Ta'ala humchagulia yule ambao kwamba anayetaka akamjalia watoto wa kiume.
Na mwingine akamjalia watoto wa kike, na mwingine awa akawachanganya wa kiume na wa kike, na akajalia amtakaye akawa ni tasa ama hawana uwezo wa kupata mtoto. Kwa hivyo hiyo ni aya ya Quran ambayo kwamba imetubalance. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia yeye ndiye huchagua. Wewe kizazi chako kitakuwa ni watoto wa kiume peke yao, na wewe utakuwa na kizazi cha kike peke yao, na wewe utachanganya, na wewe hutapata kizazi. Yote ni irada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa madhalika fal aulad inma ayakun ni'ma, hakika watoto mara nyingine inakuwa ni neema kwa mzazi ama kwa jamii. Kupata kizazi ni neema kubwa ambao watu wengi wanalilia. Kila mtu ambaye kwamba anaingia katika zoezi la ndoa ama yule ambaye kwamba anaingia katika ndoa, moja katika malengo apate kizazi, lakini mala asaf shadid aje kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria kwamba hatapata kizazi, basi anasononeka sana moyo wake na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi sana. Na wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huwajalia kizazi wakawa ima wanachanganya au wanachanganya mtoto wa kiume na mtoto wa kike, wote hufurahia. Na kuna wale ambao kwamba wanajaliwa mtoto wa kiume peke yao, wanasema kwamba laiti ningepata mtoto wa kike. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, hawa watoto ambao tumepewa kizazi hichi ambacho kwamba tumepewa ni neema ikiwa tutaitumia katika njia ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala itaka, au itakuwa ni nakma ama itakuwa ni majuto ikiwa hiki kizazi hakutakilea vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile Rasulu sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza ndani ya sunna zake Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu anatuambia kwamba wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tuelewe kwamba watoto mali zetu na watoto wetu ni fitna, ni mtihani, ni ibtila min Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikhtibar, ni mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Mali tunaelilia usiku na mchana, basi tuelewe kwamba itakuwa ni masuhulia adhimun mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala lau kama hatutaipatia hiyo mali haki yake. Na hawa watoto ambao tunao, lau kama hatutawalea vile Qur'ani inavyotufundisha na vile Rasulu sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza, vile vile pia itakuwa ni mtihani. Ya ayyuhalladhina amanu wa anna Allahu indahu ajrun adhim, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ana ujira mkubwa. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, enyi mliamini, hakika wake zenu na watoto wenu ni adui kwenu, si adui ambao kwamba wakudhuru, bali yani chukueni tahadhari wakati mnapokuwa na watoto na vile vile pia wakina mama. Watu wengi wanakimbia mbio ambao kwamba tulionazo leo. Watu wanaingia katika ifsad, wanaingia katika corruption, lakini nyuma ya mambo haya yote unapata sababu anang'ang'ana kumfurahisha mke wake ama anang'ang'ana kuwafurahisha watoto wake. Kwa hivyo lau kama itakuwa hali kama hiyo, basi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa watoto wetu na wake zetu watakuwa ni mtihani mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama saa zingine unaweza kuwa na mali unataka kufanya kheri, mtu labda anasema mimi lazima nataka kufanya kheri fulani katika mahali fulani, Ima anataka kujenga msikiti au kujenga choo au kujenga au kusomesha, yani kutoa kusacrifice katika amali swaliha. Sasa ule wakati ambao kwamba mtu ataenda kumuuliza mke wake akamwambia, wewe wacha kuharibu mali, tuna matatizo mengi sana, basi unapata yule mama ama yule mke wetu ama yule ambao kwamba tunaishi naye amekuwa ni adui wetu katika mambo ya kheri. Au akakwambia ama ukamshauri watoto, tunataka tujenge msikiti mahali fulani, au tusimamie bili ya maji kwa msikiti fulani, au tulipe stima, hiyo tuendelee hivyo. Basi anakwambia baba, sisi tuna majukumu yetu ya muhimu ya kimsingi sana, basi tuangalie kwanza. Yani imekuwa ni nini? Wao ndio wana control mind zako. Basi adui lakum, wanakuwa na adui wako katika mambo ya kheri. Hadha fi hadhihi alhayati dunya wa amma fi alakhirah, basi haya ni katika maisha ya dunia. Maisha ya dunia ndio haya ambayo kwamba tulio nayo na watoto wetu, kizazi chetu, ambao kwamba tunapata mitihani ya kila aina. Na ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuambia katika mambo ya akhira, kul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hakika watu ambao wamepata hasara kubwa, loss kubwa, ni wale ambao kwamba waliopata hasara kupitia kwa watoto wao na mali zao, fil akhirah, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala dhalika huwa al-khusran mubin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia eleweni, hiyo ndio itakuwa hasara kubwa, hasara ya kumtimtimu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutofuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni nakma, itakuwa na adhabu, itakuwa ni majuto siku ya Kiyama. Kwa hivyo ndugu Waislamu, solution ni nini? Solution ya matatizo kama haya ni nini? Wanazuoni wametupangia ama wametueleza mambo mengi, kaifia tarbia, kaifia tarbiyatul aulad, vipi tutalea kizazi chetu, watoto wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotupatia, vipi tufuate strategy gani ambayo kwamba tutakuwa tunafurahia kizazi hiki. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Wala ambao kwamba wanasema rabbana hab lana, e Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuchagulie katika wake zetu na watoto wetu kiwe ni kitulizo cha macho. Iwe ukimuona mkeo inakuwa ni peace of mind, ukiona wanao inakuwa ni peace of mind. Wazazi wengi saizi wana magonjwa mengi, na magonjwa haya hawakuwa nayo. Sababu ni nini? Ni pressure za mke ama pressure za watoto, kwa sababu ya kung'ang'ana, kila ukijaribu hili haliendi, huku unapingwa na mama watoto ama baba watoto, huku unapingwa hivi. Imekuwa ni mtihani ambao kwamba kila takriban nyumba nyingi wanapitia katika mitihani kama hizi. Jambo la kwanza ambao kwamba tukitaka kupunguza hali hii au tumalizana nayo, ikhtiyari zauja swaliha wa zauja salih. Tunafeli sehemu ambayo kwamba tunafeli ni ule wakati wa kuingia katika mahusiano ya ndoa. Sasa pale mtu anachukua yeyote, hachagui mume mzuri wala hachagui mke mzuri, maadamu amempata katika vyombo vya habari au katika media, Facebook, WhatsApp and whatever, anamchukua anamfanya mke. Ama amepata bwana katika mtandao anamfanya bwana. Si wote wabaya, lakini watu wengi tunafeli wakati wa ikhtiyari zauj au zauja, wakati wa kuchagua mume na mke, matatizo yanatokea pale. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Rasul anatuambia kwamba idha atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawijuhu. Rasulu sallallahu alaihi wasallam anatuambia atakayemjieni kijana mtu Akaja katika nyumba yangu ama nyumba yako, ambaye unamridhia tabia zake, alafu mnamridhia Uislamu wake, basi akiwa anataka binti wako ni wamesikizana, fazawijuhu, muozeni, muozesheni. Kwa hivyo atakavyokuja. Lakini leo ndugu Waislamu, leo ukienda kupeleka posa katika nyumba fulani, basi wanakuangalia. Swali la kwanza wanakuuliza, unafanya kazi? Ni unafanya kazi gani? Mapato yako ni kiasi gani? Hata kama umehifadhi Qur'ani umefanya nini, hilo halitaangaliwa. Wanakwambia sisi hatutaruhusu watoto wetu kwenda kuteseka kwa maisha kama hayo. Je, wewe umesoma kizungu kiasi gani? Una degree ngapi? Una PhD ngapi? Yaani wanauliza mambo ya kidunia ili wapate vikwazo kwamba huja qualify. Kwa hivyo wakati wa ikhtiyari zauj, wakati wa kuchagua mke ama kuchagua mume, hilo ndio tatizo hutokea. Hata mimi na wewe kama ni wakulima, wakati tunapoanza mambo ya ukulima, lazima tunaangalia ni shamba gani ambalo kwamba nitalima nipate mazao. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tunkahul mar'atu li arba'i, mwanamke anafaa aoleke kwa mambo manne. Tufate njia nne hizi za Rasulu sallallahu alaihi wasallam ambayo ametuelekeza. Ametuambia hivi: limaliha, angalia mwanamke kwa ajili ya mali yake. Kama ana mali basi ni option ambayo kwamba unaweza kuichagua. Jambo la pili, walijamaliha, urembo wake pia ni chaguo ambao Rasulu sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza. Walihasabiha, na jambo la tatu Rasulu sallallahu alaihi wasallam akatwambia nasaba yake ama ukoo wake. Alafu la mwisho walidiniha, angalia dini yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia fatfar bidhati din tarbat yadaka. Rasulu sallallahu alaihi wasallam alitupatia option nne na akatuchagulia option ya muhimu, akasema chagua mwanamke wa dini, chagua yule ambaye kwamba ana Uislamu, chagua yule ambaye kwamba ana tarbiyatul islamia, ana malezi ya Kiislamu, chagua huyo. Hatujakataza kumchagua yule ambaye kwamba ni mrembo. Kama na urembo utakuja wakati utaisha, ya leo ya kesho hujui, huenda akapata ajali ule urembo wake ukaondoka. Mali, huenda leo ni tajiri ama anafanya kazi, atakuja kufilisika. Au nasaba yake, nasaba inaweza kubadilika, lakini dini ikiwa ni malezi ya dini, hayo haiondoki. Malezi kama amelelewa katika maisha ya kujua kupenda Quran na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huta regret ndugu yangu Muislamu mafunzo ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Lakini tuko wapi ambao kama tunaangalia mambo kama haya, wakati kijana yangu, kijana yako, we mwenyewe unapoingia katika ile zoezi la kutaka kuingia katika nikaa, akalla qalil, wachache mno sana ambao kwamba uliangalia jambo kama hili. Ndugu Islamu, familia zimefeli. Wewe unaenda kumposa binti wa mtu amevaa miniskirt, nywele wazi, unamtarajia ataleta kizazi gani kwa boma lako? Kwa sababu umefuata mali na masomo yake makubwa. Sasa lakini wakati mtoto wako ambao kwamba atakayezaliwa ambaye atakuja kutembea uchi, usishangae ulifeli wakati wa kuchagua mbegu, ulichagua mbegu bovu. Sasa imekupatia matunda ambayo kwamba mbona wajutia. Ule wakati ambao kwamba kuchumbia ilikuwa ni muhimu sana, wakati wa kuchagua ni nani ambaye atakuwa ni mama watoto wangu, ni nani ambao kwamba atakuwa ni baba wa watoto wangu. Wallahi ladhim, umma wa Kiislamu hilo limetupita wengi, hatuliangalii. Hadithi nyingine ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam, Jambo la pili, addu'a bi an yarzuqahu Allah dhurriyatan saliha. Wakati baada ya kuingia katika ndoa, dua ziwe kwa wingi, kama alivyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alitufunza dua moja, na kabla hujafikia katika dua, mitume wote takriban walikuwa wanaomba dua, Rabbi habli mina salihin, Mwenyezi Mungu umenipatia mke, nimefunga naye nikaa, ya Rabbi nitoe katika huyu mume wangu ama huyu mke wangu kizazi ambao ni kizuri. Si bora mtoto. Mtu analia, ya Allah nipe mtoto wa aina gani? Hujaainisha. Leo waza mtoto akutabangi, wewe hukuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe mtoto ambao kwamba ni kurratu ain, kitulizo cha macho, ukiangalia anapendezwa, kila mtu anamzungumzia kwa uzuri, ni kioo cha jamii. Lakini leo ndugu Waislamu, kuna baadhi ya wazazi tumeita watoto wetu, mtoto fulani anaitwa Abu Fadhil, Abu Ibrahim, Abu nani, lakini leo mtoto wake itwa mbele yako unashangaa, sema ya Rabbi, huyu mtoto singempatia jina hili, singempatia hii kunia hii, yani mtoto Abu fulani, lakini mtoto mkorofi ambaye akipita mbele ya watu wanauliza amepita hapa, huyu jamaa akipita hapa kuna kitu kitatokea. Ndugu Islam, majuto ndio haya yalitokea, anadam tauba, kama alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, majuto ni tauba. Tasmiyat inda aljimaa, wakati wa zoezi ama wakati wa nikaa ama wakati wa starehe za ndoa, kuna dua ambayo kwamba Rasulu sallallahu alaihi wasallam atuambia, law anna ahadukum idha arada an yati ahlahu qala bismillah allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytan ma razaqtana fa innahu in qada bainahuma walad lam yadhuru shaytan abada. Rasulu sallallahu alaihi wasallam ametuambia wakati wa ndoa ama wakati wa harusi, basi baada ya kufanya tendo starehe za ndoa, basi mtu ambaye atakayesoma dua hii, Allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytan ma razaktana, e Mwenyezi Mungu muepushe shaytani huyu niliyemuoa ama niliyemuolekea, na kila kwamba utakachotupatia ukiepusha na shaytani. Rasulu sallallahu alaihi wasallam anatuambia shaytani hata muandama kabisa, hata muandama mtoto kama huyo. Kwa hivyo ma yafalu idha ruzika bimaulud mithl al-adhan, na kuna baadhi ya mambo kwamba katika malezi mazuri ya mtoto mzuri ni wakati mtoto amezaliwa kuadhiniwa, aadhiniwe mapema. Lakini mara nyingi tunaletewa kama si walimu, unaletewa mtoto ana miaka miwili mitatu, anakuambia ustadhi, muadhinie mtoto. Na huyu mtoto wakati anapokuwa amezaliwa anataka jambo la kwanza la kusikia katika masikio yake, asikie Allahu Akbar, Allahu Akbar, asikie adhan kwa masikio yake kiumbali, yajue kwamba aliyenileta katika dunia hii ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuko wapi umu wa Kiislamu? Watanhiku wa huluka ra'sa, na vile vile pia kumfanyia tahnik, kumlisha tende mtoto, tende ambayo kidogo imetafuna, kumpatia masali. Mtoto ambaye kama amezaliwa anakuwa katika tarbiyatul islamia hanifia, analea ameanza kuwa prepared kwamba huyu atakuwa mina salihin, katika waja wema. Lakini kuna baadhi ya community, baadhi ya watu, wakati mwanao amezaliwa analambishwa madawa za kienyeji, wengine wanalambisha watoto hata pombe. Sasa mtoto yeye atakuwa mlevi tu kwa maisha yake, kwa sababu kitu cha kwanza, chakula cha kwanza ambacho kwamba amekionja ni ama ni sigara au ni mihadharati. Malezi gani ambayo kwamba huyo mtoto unamtarajia mbele yake? Vile vile pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile pia katika mambo kwamba yafaa tuangalie ni wakati wa ikhtiyari ism al-hasan, kuchagua jina mzuri la mtoto. Majina watu wengi wanafeli majina ya Kiislamu.
Unapata mzazi amezaliwa mtoto, mke amemzalia mtoto wa kiume, anamwambia wewe, anamuita wewe, anamuita majina ambayo kwamba ya kiajabu. Mwingine anamuita lollipop, mwingine sijui anamuita nani, majina ya kishetani. Anamuita majina ya wacheza muziki, anawachia majina ya watu ambao kwamba hawana tarbia. Mbona majina ya watoto mpaka hata mtoto akikua akianza kuitwa ile jina anaona ana feel guilty, anaona kwani hakuwa na majina ambayo kwamba baba yangu alinipa, mbona ananiita majuto, mbona sijui anaita masumbuko. Unapata majina mabaya. Lakini majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba majina mazuri ni yale ambayo kwamba ni Abdu fulani, majina mazuri ambayo kwamba Uislamu utueleza. Vile vile pia addu'a lilawlad biswali ba'da wujudihim, wa kad kana al-anbiya yahtamuna bidhalika. Fa Ibrahim yaqul, kama Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, yeye aliombea mtoto wake ama watoto wake, ni yeye ndiye kiigizo chema kwetu kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mtume Ibrahim alisema, wajnibni wa bania an na'budu al-asnam, Mwenyezi Mungu niepushe mimi na watoto wangu ama kizazi changu kuabudu masanamu. Rabbi ja'alni muqima swala, Mwenyezi Mungu nijalie niwe mwenye kusimamisha swala. Wa min dhurriyatina, na kizazi changu, ummatan muslima, wote wao ni umma wa Kiislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tusisahau kuombea watoto wetu dua, ima wao kwa wakubwa ama ni wadogo. Lakini wazazi wengi ni kulani tu watoto, nyumba hii, huyu mke fulani kanizalia watoto washenzi kabisa, hamna mtu ambaye kwamba anajua chochote. Ni laana tu kulani watoto, wallahi lazim ni mbaya. Wayaqulu Zakaria, tukumbuke Zakaria nimesema, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Mwenyezi Mungu nijalie kutoka kwako kizazi ambacho kwamba ni kizazi kizuri, innaka sami'un dua, Mwenyezi Mungu wewe ndiye mwenye kusikiza dua. An ibadi almu'minin annahum yaqulun, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja waja wake ambao wanajua kwamba hiki kizazi ni amana, hiki kizazi nilicho nacho ni amana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina, Mwenyezi Mungu nichagulie miongoni mwa wake zangu amwengani kwa kizazi changu au kizazi changu kwa jumla, nini? Qurrat a'yun, kitulizo cha macho. Waj'alna lilmuttaqina imama, na tuwe katika watu ambao kwamba kwa wao viongozi wa wale ambao kwamba ni wacha Mungu. Wastami ila wasiyatu Luqman, tuangalie katika wasia wa Luqman kwa kumaliza hotuba yetu ya leo. Wa idh qala Luqman ibni wa huwa ya'idu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Luqman alayhi salam yeye alikuwa ni mzee wa busara sana, na wasia wake imekuja sura kamili. Ndugu Waislamu, amkumbusheni tuisome sura hiyo kwa ajili ya malezi ya watoto wetu. Hamna lolote ambalo kwamba lina msingi ila limetajwa. Huyo mzee Luqman al-Hakim aliweza kubainisha, na jambo hili ndilo ambalo kwamba watu wengi tumefeli. Hatuko tayari kukaa na watoto wetu kwa ajili ya kuwapatia advice. Mtoto wako usipompatia advice wewe, tarajia kuna mtu nje atampatia advice mbaya. Lakini lao kama wewe mwenyewe utachukua jukumu la kumkalisha mwanao, awe mtu mzima awe mtoto, mkalishe, mwambie mwanangu, Allah subhanahu wa ta'ala ataka hivi, Rasul sallallahu alaihi wasallam hata kama anajua, mkumbushe dunia yako yataka hivi, akhira yako yataka hivi. Kwa hivyo Luqman al-Hakim akamwambia mwanawe, ya bunayya akimi swala, e mwanangu simamisha swala, waamuru bil ma'ruf, waamurishe mema na ukataze maovu, wasbir ala ma asabak, uwe na subira kwa yale ambayo kwamba atakayokupata. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika hayo ndio hali ya ulimwengu. Kwa hivyo Luqman al-Hakim imekuwa ni tadhkiratun mukhallada, imekuwa ni ukumbusho ambao kwamba utadumu.
Ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaifiyati tarbiyati al-aulad, njia gani ambayo kwamba tunafaa tulee watoto wetu. Ile mess ambayo kwamba imetokea tusikubali kurudi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almu'min la yuldau fil hujrati marratayn, mu'min wa ukweli haumi ndani ya shimo mara mbili. Kwa hivyo tulivyouma mara ya kwanza, basi tushtuke na turudi katika njia ambayo kwamba anaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah wa astaghfiruhu innahu ghafurur rahim.